Nimechoma Biblia tano, five Bibles. Five Bibles. Na nikatukana Mungu sana siku hiyo. Nikatukana Mungu sana, nikisema wacha nimtukane ndio nikufe leo jioni. Nikavuta bangi nikamwambia bibi sasa mimi nangoja kukufa kama atakuja, nikangoja kukuja.
Nafanya kazi gani, brother?
Dereva trailer.
Ah?
Dereva truck.
Wapi license?
Nimeacha kwa nyumba.
Ah?
Nimeacha kwa nyumba.
Umeacha?
Ah.
You know reason why ninauliza hiyo? Not that I don't know, I know, but the more unapata, the more zinapotea. It's like shetani amechimba shimo. Every cent unapata. So people now are asking you, umefanya kazi for a long time, hauna kitu ya kuonyeshana. It's like kukuaibisha. Ni shetani anakuaibisha. Sawa sawa. But from today, nanena breakthrough, pesa ile unapata, utaona ile kazi inafanya kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Okay? Na sasa hiyo spirit ya mikosi is gone. That spirit ya mikosi is gone.
Amen.
Thank you. And a lot of cases, mara ulifanya, mara this happens, mara this happens, you're free.
Majina kamili naitwa Christopher Muru Mwaingwe. Mimi ni mkazi wa hapa Mlolongo, lakini nyumbani kamili ni Voi. Aliyosema mambo ukweli, nimekuwa katika matatizo, ukipata kazi haidumu.
You know reason why ninauliza hiyo, not that I don't know, I know, but the more unapata, the more zinapotea. It's like shetani amechimba shimo. Every cent unapata. So people now are asking you, umefanya kazi for a long time, hauna kitu ya kuonyeshana.
Ni kweli alionena ni mambo ya ukweli, na nimeendesha hizi lori kubwa trailer kwa miaka sasa. Ikafika nyumbani watu wakaongea vitu mingi. Nyumbani nimejenga, lakini nyumba sijamaliza kufanya finishing. Sasa mambo ilikuwa ni mikosi. Kuanzia 2018 nimekuwa na matatizo. Nilipoanza kwenda kanisa fulani, mambo yangu ndio ilianza kuharibika, na by 2022 nikaja nikachukia Mungu na kanisa kabisa completely. Nimekuja kanisa last year hapa kwa sababu ya mtoto wangu alikuwa na shida kuanguka, aliyekuwa shule high school. So kupitia hiyo shida ya mtoto ilibidi nikuje, manake pia mimi nilikuwa nimekosa kazi for 8 months. Nikaombewa hapa, ilikuwa I think from tarehe 18 hadi 21, tarehe kamili sikumbuki, but hapo katikati. Jobless for 8 months, nilikuwa nafanya biashara yangu ya kuuza mtura na bibi yangu, familia na survive, but ikawa napitia changamoto. Maana unajua kama dereva unakuja unakosa kazi for 8 months, ikawa ni changamoto ngumu sana. Unapata watu wanakudharau, wanakuambia sasa dereva gani anayefanya biashara ya kuuza mtura? Ni dereva gani ambaye anashindwa kulipa nyumba? Ndio maana nikuje nichukie kanisa. Nimechoma Biblia tano, five Bibles. Five Bibles. Na nikatukana Mungu sana siku hiyo. Nikatukana Mungu sana, nikisema wacha nimtukane ndio nikufe leo jioni. Nikavuta bangi nikamwambia bibi sasa mimi nangoja kukufa kama atakuja, nikangoja kukuja. So from there nikaacha mambo ya kanisa completely. Kanisa nimekuja juu ya mtoto kuwa na hiyo shida. Ndio pastor akasema shida ya mtoto wangu hajarogwa na mtu, ni Mungu amefanya ndo nirudi kanisa. Nilikuwa mtumishi wa kanisa fulani, kwa naenda muombezi, prayer warrior. But ikawa the more nazidi kwenda kanisa, the more mambo yangu inazidi kuwa mbaya, inazidi kuharibika. Kazi nikipata leo imalizi miezi inaharibika. Dakika mwisho ingawa ni kwa makesi vile ameongea tu, makesi tu zinatoka hii inakuja ingine. Nimekuja mwisho nimepigana polisi, askari nikiwa kazini salama. Ikawa sasa hapo ndo nikachukia kanisa juu mwenye alikuwa ananifanyia kazi alikuwa ni mtu fulani tunashiriki naye kanisa. Na yeye akanivunja moyo. Sasa mimi ndo kurudi kuchoma Biblia nini, nikaamua sasa maisha yangu acha tu ikae na familia. Tukachukia kanisa sisi na familia, hatukuwa tunaenda church. Mshirika mmoja wa kanisa ndo alikuwa anatutia moyo hapa tu, but iliteki muda ndo tukuje kanisa. Ilichukua muda mrefu sana. Akija kwa nyumba anatuambia tusimkuje tu, na mimi ni jirani tu hapa synagogue. Namwambia Mungu, niende kwa Mungu tena mambo tena yaanze kwenda kuona. Kafika nyumbani, imeteki nyumbani, ilinichukua kama miaka 5 ndo nirudi nyumbani. Juu kazi imeharibika, nyumbani walikuwa wanajua uko na pesa, hakuna kitu ya maana umefanya, nyumba umejenga hujafanya, hujamaliza nyumba. Watu wanakucheka wanakuuliza pesa yako inaendanga wapi? But sasa kama mambo imekuwa ni kitu ya kwanza, mimi nazaambia God is real na watu wakuje wajaribu Mungu hapa kwa Pastor Lazarus. Mimi nimeona God. After 8 months nimepata kazi kupitia hapa. Mtoto wangu saizi tulishughulika kila mahali ikashindikana.
Aliombewa hapa akapona completely, alipona kabisa na akamaliza shule. Na wengi walikuwa wanasema kwamba atakufa, wengine wakatongea vitu mingi, mara jamaa labda amepeana mtoto kwa Illuminati ndo akae tajiri. Mtoto alipona bila kwenda mahali pengine through prayer, na mimi nikapata kazi through prayer.
Asante.
Prayer hapo mpaka leo niko kazini. Nashukuru Mungu, mimi naabudu hapa. Naambia mtu ni watu wajaribu Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa kila mmoja.